Hello. Yes, Bwana Charles. Oh, I'm sorry. Gari yangu imekuwa na shida kidogo. In fact, niko 10 kilometers away. Yeah, I am coming. Okay. Thank you. Aya.
Habari madam,
Nzuri sana.
kwani kuna shida?
Hii gari imekataa kuguruma. Najaribu kugurumisha na inakataa, sijui shida yake ni nini.
Naweza kusaidia?
Unaweza nisaidia?
Okay. Hebu niangalie kidogo. Utaingia tu hapo. Ni jaribu nione.
Okay. Hiyo betri ndio inaachilia kidogo, inaonyeshana hapa betri.
Ah.
Betri. Shikilia tena.
Hebu nime tena. Hebu. Najaribu kupiga, hebu piga.
Inawaka tena, imezima. Ngojea kidogo. Ngojea kidogo.
Okay.
Hebu guza hiyo betri kidogo.
Ehe. Nimeguza.
Haya,
Iko sawa sasa.
iko sawa kabisa.
Nifunge.
Funga bonnet tu.
Ah, good.
Na uchunge usigongeshe sana. Pole pole tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ah, nafikiria iko sawa sasa.
Iko sawa sana.
Yes.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Josephat.
Josephat.
Yes.
Umetoka wapi na unaenda wapi?
Nimetoka pande hii ya juu huko kuangalia angalia tu job. Ni job natafuta.
Okay. Kazi aina gani?
Well, mimi ni accountant. Nimetrain accountant. Lakini sasa tangu ni graduate niko na miaka 3. Tembea tembea lakini bado sijapata. Najua tu nitapata.
Utapata. Na unajua Leeds Town?
Intawa ziko hapa town.
Hapo town.
Hiyo naijua.
Ukuje first floor kesho saa 3.
Kesho saa 3.
Na ukifika hapo kwa receptionist uulize Madam Liz.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Madam Liz.
Alright, nashukuru sana kujua.
Sawa.
Yes, thank you.
Nataka nikuachie hapa. Ukunywe soda na upate fare ya kesho.
Nashukuru sana madam.
Thank you so much.
Sasa hata sita. Sawa sawa, nashukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru sana.
Nashukuru.
Unaona huku ni kwa kichaka, umenisaidia sana.
Thank you, na mimi nashukuru.
Nashukuru.
Asante.
Na usisahau kesho saa 3.
Sawa sawa.
Saa 3.
Asante.
10. Goodness. Hello? Kuna mtu anaitwa Josephat hapo ameniuliza. Hakuna? Hey, okay. Aya, tell my PA atayarishe kila kitu, ninaondoka sasa hivi. Okay. Sawa.
Ndio hapa ndio reception.
Ah, good.
Eh. Yes.
Hello.
Salama sana.
Habari yenu?
Mzuri.
Eto mzuri kama kawaida.
Wasaidia aje?
Sasa huyu mjamaa anasema anataka kuona madam. Si unaweza ongea na yeye umueleze.
Yes.
Unaitwa nani?
Josephat.
Oh, Josephat.
Yes.
Wewe ndiye madam alikuwa amengojea?
Yeah, ni mimi. Ni mimi. Yes.
Ulikuwa unataka nini?
Madam aliniambia nimuone leo. Ni kazi alikuwa ananiitia.
Ah, akakwambia ukuje saa ngapi?
Aliniambia nikuje saa 3.
Saa 3? Saa hii ni saa ngapi?
Mimi saa 4 na 20.
Madam ameenda.
Basi haina si nimngojee maybe kama atachelewa, maybe hata kesho naweza kuja, kesho kutwa mimi niko around, sina shida.
Huna habari? Ameenda US for about 3 months time ndio anaweza rudi.
What?
Hai.
Yeah.
Wewe mtu hataki kucheka lakini unamchekesha kwa sababu saa 3 na saa 4 uliambia ukuje saa 3, saizi umesema ni saa 4 na dakika 20.
Lakini si saa 3 na saa 4 kwani si masaa tu ya asubuhi, imekaribiana tu, ni masaa ya asubuhi hiyo.
Huoni hiyo masaa imeenda sana. Okay.
Sasa Josephat, madam ameenda.
Mekaribiana.
In fact, you have lost a lot.
Sasa
Hai.
wacha nikuambie, madam hagojeagi mtu, for your information. Iwe nani, hata kama ungekuwa MCA, ukuwe governor.
Okay.
Eh? Hawezi kukugojea.
Yaani
Hawezi.
hakuna venye tunaweza nisaidia tu kwa
Eh.
In fact, the charge you may lose, you may never get it. Or it may take you time for you to get it.
Mzee, sasa tutakusaidiaje?
Na saa mi siwezi kusaidia.
Na umekuja mguu.
ya nimetembea.
Pole. Kama mimi ningekuwa wewe ningekopa. Afadhali uchukue pesa mahali, ukuje na motorbike, ukuje hata mapema. Ukijua unaenda kazi, unapanda mbegu, utarudisha hiyo pesa. Itakusaidiaje sasa? Juu sasa mimi naona mambo yako sina la kukusaidia.
Okay, pole Josephat. Next time.
Masaa ni kitu ya maana sana.